Yes, mambo vipi mwanafamilia wa Mapro TV, ni kukaribishe katika segment hii ya kimichezo, tupatie habari mbalimbali ambazo zimejiri katika segment hii ya kisports, na kubwa zaidi ni kuangazia taarifa inayomhusu mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga ambaye kwa sasa amekuwa ni tunu kwa klabu hiyo, na huyu si mwingine ni mchezaji Pacome Zouzoua na mshambuliaji hatari kabisa ambaye ni raia wa Ivory Coast. E bwana, unaambiwa Pacome Zouzoua huenda msimu ujao na hatakuwa sehemu ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na hii inakwenda kuwa habari mbaya kwa wanayanga, lakini pia inaweza ikawa habari njema pia kwa wanayanga kwa sababu unaambiwa Pacome Zouzoua tayari ofa zimeanza kumiminika za kutosha sana. Kuna ofa takribani nne kutoka barani Afrika na timu zote hizo ni kutoka Uarabuni. Kuna timu ya FAR Rabat wamekuwa mstari wa mbele sana kumhitaji Pacome Zouzoua kwa udi na uvumba, lakini pia tumeambiwa Wydad Casablanca pia wamepisha hodi baada ya kuondoka na Stephane Aziz Ki. Sasa wanamhitaji Pacome Zouzoua ili pia awe sehemu ya kikosi cha Wydad Casablanca. Na timu ya tatu kutoka ndani ya Afrika si nyingine ni RS Berkane ambayo hii inapatikana kule nchini Morocco, na hii pia inamhitaji Pacome Zouzoua kuwa sehemu ya kikosi chao. Sambamba na hao, kuna timu nyingine ambayo ni maarufu sana na moja kati ya timu ambayo ilimchukua mchezaji wa Yanga Mayele, na hii si mwingine ni Pyramids FC ambayo pia imeonyesha nia ya kumsajili mchezaji Pacome Zouzoua. Hizo ni timu nne kwa upande wa Afrika, lakini pia tunaarifiwa kuna timu mbili ambazo zinamhitaji Pacome Zouzoua ambazo zinatoka nje ya bara la Afrika. Ni timu zipi na zipi hizo? Moja kati ya timu ambayo inamhitaji Pacome Zouzoua kutoka nje ni timu ambayo iko katika ligi kuu ya nchini Uingereza, lakini hii haijathibitishwa wazi, bali inasemekana inamhitaji Pacome Zouzoua, na hii si nyingine ni Aston Villa ambayo mchezaji Samatta alishawahi kuhudumu katika klabu hiyo, licha ya kutohudumu kwa muda mrefu, lakini aliweza kucheza ndani ya klabu hiyo. Sasa Aston Villa inasemekana tayari wameanza kutuma ofa nono kuweza kumpata Pacome Zouzoua kuwa sehemu ya kikosi chao ili kuongeza nguvu katika zile mbio za ubingwa wa ligi ya Uingereza EPL, ambapo Aston Villa imekuwa ni moja ya timu ambazo zimechipukia na kufanya vizuri zaidi katika ligi hiyo. Sasa Pacome Zouzoua kwa ofa ambazo zimegonga hodi ndani ya klabu ya soka ya Yanga, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuto kupata huduma yake kwa msimu ujao kutokana na ofa nyingi kubwa ambazo zinawekwa kwa klabu ya Yanga ili kuweza kumruhusu Pacome Zouzoua kujiunga na vilabu hivyo. Una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Unahisi Young Africans wakikubali kumuuza Pacome Zouzoua watakuwa wamejitengenezea mazingira magumu hapo baadaye, ama pengine itakuwa ni sehemu nzuri ya kufanya biashara ili nao waweze kutafuta usajili mwingine ili waweze kutengeneza na kufanya vizuri zaidi ya Pacome Zouzoua ama Stephane Aziz Ki ambaye alishakuwa moto na mwisho wa siku akaondoka na kujiunga na Wydad Casablanca? Maoni yako ni muhimu sana, tuandikie kwenye comment section. Usisahau kubonyeza neno subscribe, kulike na kushare video zetu ili na wengine wasipitwe na updates kali kama hizi.